Basi ni matumaini yetu nyinyi ni wazima. Mungu amependezwa injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu amependezwa injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Naweza kuomba tafadhali.
Tunakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi, zaidi yako Bwana hakuna mwingine. Utukuzwe Bwana, upewe sifa maana unastahili mchana wa leo Bwana. Bwana umetukuka juu ya falme zote na mataifa yote, mfalme wa amani. Ni nani wa kulinganishwa na wewe mfalme? Nazidi kunyenyekea chini ya miguu yako tukiomba rehema na huruma zako. Tunashuka chini Bwana ili wewe ukainuliwe siku zote. Zungumza na watu hawa Bwana sawia na jinsi ulivyokusudia, mfalme wa amani. Asante kwa nafasi hii Bwana, asante kwa neema hii mfalme. Katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tunaomba na kuamini.
Amen. Kitabu ni Luka, Luka 16. Kitabu ni Luka, Luka 16, mstari ni wa 19 kuendelea.
Luka 16 mstari ni wa 19. Luka 16 mstari ni wa 19. Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, ambaye aliishi kwa anasa kila siku. Hapo penye mlango wake aliishi maskini mmoja, jina lake Lazaro, mwenye vidonda mwili mzima. Huyo Lazaro alitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka kutoka mezani kwa yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija na kuramba vidonda vyake.
Hata mbwa. Kulikuwa na tajiri mmoja. Huyu tajiri alikuwa anaishi maisha ya anasa. Huyu tajiri alikuwa duniani na alikuwa anaishi maisha ya anasa. Huyu tajiri alikuwa na mifugo. Huyu tajiri alikuwa na mbwa. Kuna kitu Mungu anataka tuangalie mimi na wewe. Huyu tajiri alikuwa na mbwa. Ni tajiri ambaye alikuwa na mbwa. Mbwa kazi yake ni nini? Mbwa kazi yake, kazi ya mbwa ni kulinda usalama. Kazi ya mbwa ni kulinda usalama. Kazi ya mbwa ni kulinda kile ambacho utajiri alikuwa nacho. Alikuwa tajiri, alikuwa na fedha, alikuwa na manyumba, alikuwa na kila kitu cha kifahari. Alihitaji mbwa. Mungu aliongea na moyo wangu kweli. Jana natoka sehemu za Mtopanga na kuna mtu ambaye anaitwa sijui One Man Army. Mtu siku moja alikuja kwangu. Mimi nikiwa siko, wengine pia alikuwa wako. Ni Mungu tu alisaidia mke wangu, maanake alikuwa peke yake. Mungu alimsaidia. So jana nilipokuwa nafikiria, asema hata nichukue mbwa nimweke hapa kwa mlango hapo karibu. Nikifikiria hivyo, Mungu akawa ananiongelesha pia na kitabu hichi. Kuna tajiri pia alikuwa na mbwa. Kwa nini tajiri alikuwa na mbwa? Huyu tajiri alikuwa nao mbwa kwa usalama. Nikatambua kumbe mbwa anasaidia kwa usalama. Cha kushangaza, Mungu akatuonyesha kitu. Mungu akaruhusu hata mlango ambao niko nao nilale na nisifunge. Alfajiri ndio tunaambiana, kumbe mbwa ni mlinzi ndio, lakini Mungu ndio mlinzi kweli, kwa sababu mlango nilala wazi. Nilijeka nikasema acha nipumzike kidogo alafu nitaamka niufunge. Nikasahau. Nikajua mbwa hawezi kulinda, Mungu ndo analinda. Mungu akawa ananifundisha zaidi. So tukirudi katika kwa Luka, huyu tajiri alihitaji, huyu tajiri alikuwa na mali, sasa anahitaji mbwa. Mbwa alinde mali yake. Huyu tajiri sana sana alilinda vya mwilini, alilinda vya mwilini. Ni tajiri uko na fedha, anachukua mbwa, anamweka tu pale. Biblia ya Kizungu inasema dogs. Dogs ni wengi, si mbwa mmoja. Biblia ya Kimombo inasema dogs. Dogs ni wengi.
Alikuwa analinda nini? Alikuwa halindi moyo wake. Haya ni maisha yako, haya ni maisha yako, maisha ya kulinda mwili. Ni nini unalinda sana? Nini unalinda sana? Angalia sana, angalia sana, angalia sana maisha unaishi. Huyu tajiri alilinda vya mwilini. Sijakula unaenda mbio, rent haijalipwa unaenda mbio zaidi. Na neno la Mungu kwa moyo wako, toba kwa moyo wako. Kweli tunaenda mbio, watu wanaenda mbio mwezi mpaka mwezi, watu wako mbio, watu wako mbio, wanatafuta za mwili. Mwanadamu anafaa afanye kazi ndio wale, hiyo ni amri ya Mungu. Mwanadamu anafaa afanye kazi ndio wale, lakini tunafaa tujiulize, jiulize wewe na huyu tajiri mnafanana? Mimi nafanana na huyu tajiri?
Waambie wale ni wasafiri.
Je, wewe wafanana na huyu tajiri? Tajiri ambaye analinda sana, analinda sana vya mwilini na hana muda na varooni, hana muda na varooni. Wafungua kazi mara ngapi? Wasoma Biblia mara ngapi? Waenda kanisani mara ngapi? Uko kwa ushirika mara ngapi? Wafanya kazi mara ngapi? Maisha yako na yangu je, yanafanana na huyu tajiri? Rejelea tena tafadhali mstari wa 16, mstari wa 21.
Huyo Lazaro alitamani kujishibisha
Huyo Lazaro alitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka kutoka mezani kwa yule tajiri.
kwa makombo yaliyoanguka kutoka mezani kwa yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija
Hata mbwa walikuwa ni wengi, mbwa walikuwa wakija
na kuramba vidonda vyake.
na kuramba vidonda vya Lazaro. Huyu tajiri aliishi maisha gani? Huyu tajiri aliishi maisha ya security kwa mwili wake. Security kwa mwili wake. Leo ni hivyo hivyo, watu twenda tu ushirika kwa sababu vya mwilini. Ushirika vya mwilini. Mungu anataka toba. Nifikirie kuhusiana na nafsi yangu. Nafsi yako ukifukiwa, nafsi itaenda wapi? Je, umekiri uovu wako, umeachana nao? Security ya kwanza ni ya moyo. Security ya kwanza watu wa Kongowea ni ya moyo. Moyo wako. Moyo wako ndio muhimu zaidi. Nafsi yako mahali ukitoka utalazwa milele. Hapo ndio unafaa weke security. Mstari wa 19, Luka 16 mstari wa 19.
Palikuwa na mtu mmoja
Palikuwa na mtu mmoja.
tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
Huyu mtu alikuwa tajiri, amevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi.
na kitani safi, ambaye aliishi maisha ya anasa
Aliishi maisha ya anasa.
kila siku.
Aliishi maisha ya anasa kila siku. Watu wengi wanapenda haya maisha. Nijiangalie, maisha ya anasa ni gani? Maisha ya anasa ni gani? Mimi naishi maisha gani leo? Leo nikiamka nimeishi maisha gani? Leo kutoka alfajiri umeishi maisha gani? Moyo wako unawaza nini? Moyo wangu unawaza nini? Kama uko kwa usherati unaishi maisha ya anasa. Kama unafikiria tu pesa kuanzia morning mpaka saa hii, kama mawazo yako yamekuwa tu pesa, pesa, tumo, pesa, tumo, pesa, tumo, wewe unawaza anasa. Hakuna Mungu hapo. Hakuna Mungu. Hiyo ni anasa. Hiyo ni anasa. Kama unajifikiria wewe venye utakula, venye utaishi, venye Nani? Venye kesho utapata mali, venye utaamka, hiyo ni anasa kama kuna Mungu. Mungu anasema kwa kila wazo la mwanadamu, Mungu anafaa awe hapo katikati. Nani amekuambia wale wanaotafuta Mungu wanakosa? Nani amekuambia watu wanaomtafuta Mungu wanakosa? Nani amekuambia watu ambao wanamtafuta Mungu na mioyo yao yote wanalala njaa? Nani amekuambia? So usitumie kisababu. Mimi nisitumie kisababu ya kuto kuchukua nafasi ya kusoma neno, ya kuchukua nafasi na kuomba. Usifanye kisababu. Kuna watu wanashikilia kazi yao, anaenda Makadara analazwa mwezi mzima, mwezi. Nani anafanya kazi hapo? Kuna watu walikuwa hapa sokoni wamekufa sasa hivi, na hiyo ndio safari, hiyo ndio njia yetu. Nani yuko kwa biashara yao? Nani anafanya biashara? Nafsi zao ziko wapi sasa hivi? Wachukuzi wangapi wamekufa? Mapasta wangapi wamekufa? Mimi ni mchukuzi, sasa sina muda na Mungu. Utakufa, hiyo kazi yako itabaki empty, mwingine ataifanya vizuri. Watu wa Kongowea, huyu tajiri aliishi maisha ya anasa, maisha ya mwili, anasa. Wagalatia 5:19, haya ndio maisha ya anasa. Wagalatia 5:19, haya ndio maisha ya anasa.
Wagalatia 5 mstari ni wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati ni maisha ya anasa,
nayo ni haya: uasherati, uchafu,
uchafu ni maisha ya anasa.
ufisadi,
Ukiishi maisha ya ufisadi, kama ule tajiri utakufa, utaingia jehanamu, ni anasa.
kuabudu sanamu,
Kuinamia sanamu ya Maria, kuinamia sanamu ya Maria ni anasa. Mungu hapendi ibada. Wale watu ambao wako hapa wanainamia sanamu ya Maria, ukifa waingia jehanamu, hiyo ni anasa. Mungu hapendi, Mungu hataki.
uchawi,
Uchawi ni anasa. Mungu hataki watu wanaenda kwa waganga. Mungu akubariki.
uadui,
Uadui ni anasa. Uadui ni anasa.
ugomvi,
Ugomvi ni anasa.
wivu,
Wivu ni anasa.
hasira,
Hasira ni anasa.
fitina,
Fitina, wanawake wako sana kwa fitina. Licha kuwa wanaume pia siku hizi wako kwa fitina. Fitina ni anasa. Yule tajiri aliishi maisha ya anasa, maisha ya mwili, fitina, fitina, anasa.
faraka,
Mafarakano ni anasa.
uzushi,
Uzushi ni anasa.
usda,
Usda ni anasa.
ulevi,
Ulevi ni anasa. Walevi, ulevi ni anasa. Tajiri aliishi maisha ya anasa. Waishi maisha gani? Mimi naishi maisha gani? Wewe unaishi maisha gani kila siku? Ulevi,
ulafi
ulafi ni anasa,
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
Mungu anatuonya, Mungu anakuonya kama alivyokwisha kutuonya kabla.
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
Watu wanaotenda anasa hizo
hawataurithi ufalme wa mbinguni.
hawana urithi katika ufalme wa Mungu. Je, hayo ni maisha yangu? Hayo ni maisha yako? Maisha ya masengenyo, maisha ya faraka, maisha ya chuki, wivu, kiburi, faraka. Hayo ni maisha yako ya kila siku. Waelekea jehanamu, waelekea jehanamu. Huyo tajiri aliishi maisha hayo ya anasa, maisha ya anasa. Ya ukirudi kwa Luka, so Mungu anataka uchunguze maisha yako. Mungu anataka nichunguze maisha yangu. Kuanzia leo nimeamka vipi na mpaka sasa nimeishi vipi? Nijiangalie ni nini ambayo inatenda kazi, nini ambayo iko hai. Luka 16 Huyu tajiri alifanya makosa moja ambao watu wanayafanya, ambao wewe pia huenda unayafanya. Huyu tajiri alifanya makosa mingi kweli, na kuna kosa ambalo pia Mungu anataka uangalie, kosa la kuweka mlinzi katika moyo wake, kosa la kuweka mlinzi katika moyo wake, kosa la kuweka mlinzi. Kuweka mlinzi ni kuwa na uhakika kwamba dhambi zako kwa uwezo wa Mungu umetubu, umeachana nazo, na damu ya Yesu Kristo iko ndani ya moyo wako, na ukiondoka sahihi waenda paradiso. Hilo ndio kosa alifanya. Watu wengi ukiuliza, unaamini ukiondoka hapa utaenda paradiso? Anakuambia mimi naona naishi maisha, naona bado sina uhakika. Kwa nini huna uhakika? Mungu anataka uwe na uhakika. Mlinzi, mlinzi katika moyo wako, mlinzi katika moyo wako, mlinzi katika moyo wako. Je, kuna mlinzi katika moyo wako? Wewe nani? Wewe. Kuna mlinzi katika moyo wako? Kuna mlinzi katika moyo wako?
Yesu Kristo.
Tajiri hakuweka mlinzi, tajiri hakuweka mlinzi katika moyo wake, lakini aliweka mlinzi katika mali yake, mali ya nje. Methali, mtu mpumbavu ni nani? Mtu mpumbavu ni yule anaishi maisha hapa, haeki mlinzi kwa moyo wake na anakufa, anaingia jehanamu. Mtu mpumbavu ni yule ambaye hana mlinzi katika moyo wake. Mtu mpumbavu ni yule ambaye hana mlinzi katika moyo wake. Usiishi soko hili na unaondoka hapa kwa soko unaingia jehanamu. Wote kuwa mpumbavu wa mwisho. Mungu ameleta wahubiri. Mungu aleta wahubiri. Wakihubiri ilikuwa unafikiria nini? We nani? Wahubiri wakihubiri, Mungu akikuongelesha, akituongelesha, ulikuwa afanya nini? Ili soko hatutadaiwa damu yake. Ili soko hatutadaiwa damu yake. Ukienda jehanamu uko kwa soko hili, damu yako haidaiwi kwetu, wewe utaingia jehanamu. Hizi kelele si za bure. Mungu anasafisha dhamira yake. Uko soko la Kongowea, kwa uwezo wa Mungu, Mungu atakuonya na atatuonya. Ukiingia jehanamu, wewe utaingia roho safi, Mungu atakuweka jehanamu. Utaingia jehanamu kama utatubu. Methali 4, Methali 4:23.
Methali 4:23.
Methali 4:23.
Zaidi ya yote,
Zaidi ya yote
linda moyo wako
linda. Mungu anasema linda, linda moyo wako, linda.
kuliko yote ulindayo.
Hakuna upumbavu mkubwa sana kama mtu alindi moyo wake. Itakuwa umefanya nini sasa? Umekuja duniani kufanya nini? Eti niko na nyumba, niko na gari, niko na mbwa, mwisho wa siku wafanya nini? Injili Mungu amekuhubiria, ametuhubiria. Linda moyo wako, linda moyo wako, linda moyo wako. Wanabiashara wako na mali hapa Kongowea, mfano mzuri. Wengi wanaweka walinzi kwa mali yao. Hii mali hapa kuna security analipwa. Si kuna security mnamlipa hapo? Mnamlipa alinde nini? Alinde mali yako. Mungu anasema moyo wako pia. Itakuwa jambo la kipumbavu mimi niweke mlinzi alinde karoti zangu, alinde viazi vyangu, alafu analinda vizuri. Alafu upumbavu ni nafsi yangu haina mlinzi, kama tajiri wa Luka. Nafsi yako haina mlinzi. Alafu mwisho wa siku ndizi zimelindwa, tomato zimelindwa na moyo. Yesu anasema anataka awe mlinzi wa moyo wako. Weka kando vyote, tafuta moyo wako. Ni nini iko kwa moyo wako inamzuia Yesu aingie? Ni mwanamke hujaoana naye? Ni mipira ya kondo ambayo unaipenda? Ni anasa? Ni pornografia? Ni utoaji wa mimba? Ni pesa? Ni bwana wa mtu? Ni mke wa mtu? Achana naye, itakufaidi nini? Weka kiburi chini.
Tuweke kiburi chini. Mlinzi aingie kwa moyo. Weka jeuri chini. Mlinzi aingie kwa moyo. Methali mara ya mwisho tafadhali. Methali 4:23.
Methali 4 mstari wa 23. Zaidi ya yote, linda moyo wako
Zaidi ya yote, linda, linda moyo wako.
kuliko yote ulindayo,
Linda moyo wako kuliko yote. Linda moyo wako,
maana ndizo zitokazo chemichemi za uzima.
maana ndipo zitokazo chemichemi za uzima. Maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Hivyo ndio Mungu anasema, linda moyo wako. Linda moyo wako kwa usherati, wacha. Linda moyo wako kwa uzinzi, wacha. Linda moyo wako kwa sigara, bangi, wacha. Kabla picha yako haijazungushwa hapa sokoni tukakuchangia. Kabla picha yangu na yako izungushwe kwa soko hili, wacha kile kiovu unafanya. Wacha. Picha yako huenda ndio next, yangu huenda ndio next. Wafanya nini sasa? Wacha. Wacha.
Nenda kule.
Najua Mungu anaongea na mtu. Kuna mtu hapa analala na mwanaume na hajaoana naye. Wako hapa kwa soko, Mungu anaongea na mtu. Wacha kabla picha yako itembezwe hapa. Wacha. Angalia laini yako, angalia laini yako. Mlinzi. Mlinzi kwa moyo. Utajiri ya kuweka mlinzi. Kitu chingine utajiri ya kufanya, utajiri ya kutubu. Huyu tajiri akutubu. Alikufa akaingia jehanamu. Waweza soma Luka tafadhali 16. Unaweza endelea hapo kwa mbwa. Huyu tajiri hakutubu. Kama hujatubu dhambi, uovu na kuacha, uko kwa njia yako kuelekea jehanamu. Hivyo ndio Mungu anasema.
Luka 16:22.
Ya.
Wakati ukafika,
Wakati ukafika, maskini akafa,
yule maskini akafa, nao malaika wakamchukua
nao malaika wakamchukua akae pamoja na Abrahamu.
akae pamoja na Abrahamu. Yule tajiri naye akafa
Yule tajiri naye akafa, tajiri akazikwa.
akazikwa. Kule kuzimu
Tajiri akazikwa kule kuzimu.
alipokuwa akiteseka,
Tajiri alienda kuzimu. Tajiri alikufa. Mtu akifa, aidha anaenda kwa Bwana ama anaenda kuzimu. Tajiri alikufa akaenda kuzimu.
alitazama juu.
Mwanamke ambaye anafanya usherati akifa, mwanamke ambaye anafanya usherati akifa anaingia kuzimu. Mwanaume ambaye analala na mwanamke hajaoana naye, nani? Wewe. Mwanaume ambaye analala na mwanamke hajaoana naye, akifa anaingia jehanamu. Mtu asikudanganye. Mwanamke ambaye ni mbea, mwanaume ambaye ni mbea, mwenye fitina, mwenye faraka, mwenye chuki, sai akifa pa jehanamu pa. Mtu ambaye analewa, mlevi ambaye analewa duniani, mlevi akifa anaingia jehanamu. Mlevi wa ngono, mlevi wa miraa, mlevi wa chang'aa, mlevi wa mugoka, akifa anaingia jehanamu. Mfisadi pia, mwongo, mwizi, hatu akifa anaingia jehanamu. Je, huyo ni wewe? Si maneno yetu, ni Mungu anasema hivyo. Mungu ameweka hivyo. Endelea tafadhali.
Kule kuzimu alipokuwa akiteseka,
Kule kuzimu alipokuwa akiteseka, alitazama juu
tazama juu, akamwona Abrahamu kwa mbali,
akamwona Abraham kwa mbali.
naye Lazaro alikuwa karibu yake.
Lazaro alikuwa mwenye haki. Mwenye haki akifa, mwenye haki akifa anaenda kwa kifua cha Abraham, ni kivuli cha paradiso. Mwenye haki ni mtu amekiri dhambi, ni mtu ameacha dhambi, ametubu, ameachana nazo, hataki tena dhambi katika maisha yake.
Na amemwamini Yesu, dhambi zake zimeoshwa na damu ya Yesu Kristo, na anaishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Hataki tena dhambi, si sehemu yake, haitaki. Huyo ndio mwenye haki. Huyo akifa anaenda paradiso, anaenda kungoja siku ya hukumu ya mwisho, nafsi regeshwe, awe kwa ufufuo wa kwanza, aende na Kristo wakakae miaka 1000, na mambo mengine yataendelea. Endelea tafadhali.
Hivyo yule tajiri akamwita,
Yule tajiri akamwita, Baba Abraham, nihurumie na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake ndani ya maji aupoze ulimi wangu.
Baba Abrahamu, nihurumie na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake ndani ya maji aupoze ulimi wangu, kwa sababu nina maumivu makuu.
Huyu tajiri analia, na maumivu. Alipokuwa kila nyama hakuwa na maumivu. Alipokuwa kilala na wanawake, venye watu wa Kongowea tumependa hiyo tabia. Ukilala na wanawake hakuna maumivu. Ukisengenya hakuna maumivu. Ukinywa pombe hakuna maumivu. Lakini wakazi wa Kongowea, kuna mahali utaenda usipotubu dhambi na kumwamini Yesu, kuna mahali utaenda kutakuwa na maumivu. Wacha, wacha. Endelea tafadhali.
Hivyo yule tajiri
Hivyo yule tajiri alimwita, Baba Abrahamu, nihurumie na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake ndani ya maji
akamwita, Baba Abrahamu, nihurumie na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake ndani ya maji aupoze ulimi wangu,
aupoze ulimi wangu,
kwa sababu nina maumivu makuu
kwa sababu nina maumivu makuu kwenye moto huu.
kwenye moto huu.
Kuzimu kuna moto. Watu wa Kongowea, kuzimu kuna moto na Mungu afanyi mzaha. Kuzimu kuna moto na Mungu afanyi mzaha. Huyu tajiri aliingia kwa moto. Huyu tajiri aliingia kwa moto. Nini kilimfanya aingie kwa moto? Aliishi maisha ya anasa. Wewe pia kama unaishi maisha ya anasa, kama unaishi maisha ya anasa, Mungu amekuwekea moto huu. Endelea tafadhali.
Lakini Abrahamu akamjibu,
Lakini Abrahamu akamjibu, mwanangu,
mwanangu, kumbuka kwamba wakati wa uhai wako.
kumbuka we tajiri ulipokuwa hai Kongowea, we tajiri ulipokuwa hai Kongowea, wahubiri walikuwa wanakueleza, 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 tubu dhambi, wachana nazo, kuwa na uhakika na kazi ya Yesu na damu ya Yesu. Tafuta kanisa la kweli, kaa, endelea kuishi maisha hayo yako ndani ya Yesu Kristo. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini?
Lakini Abrahamu akamjibu,
Lakini Abrahamu akamjibu, mwanangu, kumbuka kwamba wakati ulipokuwa hai
mwanangu, kumbuka kwamba wakati wa uhai wako ulipata mambo mazuri,
ulipata mambo mazuri, lakini Lazaro alipata mambo mabaya.
lakini Lazaro alipata mambo mabaya. Lakini sasa anafarijiwa
Lakini sasa Lazaro aliishi maisha ya haki, anafarijiwa kwa wenye haki, na wewe
hapa, na wewe uko katika maumivu makuu.
uko katika maumivu makuu. Usingoje. Nani? Wewe usingoje. Usingoje kuwa kwa maumivu makuu, usingoje. Usingoje. Geuka kutoka kwa dhambi zote. Kuwa na uhakika, kuwa na uhakika na kazi ya Yesu Kristo. Geuka kutoka kwa dhambi zote, kuwa na uhakika na kazi ya Yesu Kristo, na uishi maisha masafi ndani ya Yesu Kristo. Wokovu ni kwa neema. Neema ni kitu unapewa free, lakini moyo wako unataka nini? Moyo wako unataka nini? Mstari wa 30 tafadhali. Hiki ndio kile ambacho tajiri pia kufanya. Mstari wa 30.
Yule tajiri akasema,
Yule tajiri akasema, Yule tajiri akasema, hapana,
hapana, Baba Abrahamu,
Baba Abrahamu,
lakini mtu kutoka kwa wafu
mtu akitoka kwa wafu akiwaendea sisi watatubu.
akiwaendea watatubu.
Yule tajiri akutubu. Yule tajiri akutubu. Ona kama walala na wanawake. We nani? Kama walala na wanawake, watumia family planning, watumia mipira ya kondo, ukifa sahi haujatubu. Kutubu ni kuacha. Kama uenda kwa waganga, wewe ni ule mpumbavu kabisa kiasi ya kwamba ukifa utaingia jehanamu, na wakati waonywa. Wataka kuendelea kulala na wanaume? Wataka kuendelea kutumia mipira ya kondo? Wataka kuendelea na waganga? Wataka nani? Haya ni mambo yako wazi na yanafanyika kwa soko hii. Kuna watu wanajifanya wasikie na wanasikia. Mungu wewe nani? Wewe yule. Wataka kuendelea na masturbation? Wataka kuendelea kuangalia pornografia? Kuna mtu anajifanya asikie na anasikia. Huyo ndio Mungu anataka ajue Mungu anaongea na yeye. Mungu anaongea na wewe. Wataka kuendelea kuishi maisha gani? Ya wizi? Manispaa anakuja, unampa kidogo, haandiki risiti, yeye anacheka, wewe unacheka, maisha yanaendelea. Alafu uko kanisani unaenda kuvunja madhabahu na fungu la 10. Mungu hataki fungu la 10 la uizi. Patana kwanza na serikali, njoo mpatie Mungu fungu la 10. Mungu anaongea na wewe. Wewe unaishi maisha maovu. Sisi pia kama tunaishi maisha hayo, usistaajabu kutupata jehanamu. Lakini kwa uwezo wa Mungu hatuishi maisha hayo, nayo maisha hatuyataki. Hatuyataki. Hivyo ndio Mungu anasema. Waishi maisha gani? Ushuhuda kwamba utakufa ni miaka yako inasongea. Ushuhuda kwamba sisi tutakufa ni miaka yetu. Kama uamini utakufa, angalia miaka yako. Nani? Kama uamini wewe utakufa, angalia miaka yako. Miaka yako sinasongea. Miaka yako inasongea. Samahani. Miaka yangu inasongea, inasongea wapi? Miaka yetu inasongea kwa kaburi. Miaka yako inasongea kwa kaburi kila lisaa, kila dakika, kila sekunde miaka yangu inaongezeka. Ikiongezeka, miaka yako inaongezeka kwa sababu kuna kaburi umewekewa. Kuna kaburi na sanda zinakungoja na zinaningoja. Tajiri ya kutubu, Mungu anataka toba. Toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Weza mpokea Kristo hata sahi. Waweza kumpokea Yesu hata sahi. Ni uovu gani Mungu amekuonyesha? Ni uovu gani Mungu anakuonyesha? Na moyo wako unataka kuacha? Kiri mbele za Bwana, kiri. Kiri mbele za Bwana, alafu acha. Weka imani kwa Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Toba ni kugeuka kwa dhambi. Marko 15, Marko 1:15. Tukiwa tunamalizia, kiri dhambi zako, kiri. Kiri, wacha. Kiri dhambi, wacha. Alafu amini kazi ya Yesu Kristo.
Marko 1 mstari wa 15
Marko 1:15, Yesu akisema, watu wa Kongowea, wakati umewadia,
akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia.
ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni,
Mungu anasema watu wa Kongowea, haujawahi kuokoka. Mungu anakuambia sasa ni wakati wa wokovu. Kiri dhambi zako, wachana nazo.
tubuni, mkaiamini habari njema.
Tubuni mukaiamini habari njema. Habari njema ni Injili. Injili ni Yesu. Yesu alikuja duniani akachukua dhambi zako zote. Hiyo ndio Injili. Yohana 1:29, siku ya pili yake Yohana anamwona Yesu anakuja kwake. Yohana akasema, watu wa Kongowea, tazameni. Mtazame nani? Yesu Kristo. Tazama mwanakondoo wa Mungu. Yesu ni mwanakondoo aichukuae. Yesu alizichukua, achukuae dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Yesu alichukua dhambi zako na hataki uregelee tena dhambi hizo.
Ya Yesu alichukua. Ni gani Yesu aliwacha? Yesu hakuacha. Yesu alichukua dhambi ya ulimwengu. Mimi na wewe ndio tutakuwa pumbavu wa kuendelea kukaa kwa maovu. Mimi ndio nitakuwa mpumbavu wa kuendelea kuishi maisha ya kutokuamini. Yesu amechukua, amechukua, haitawahi badilika. Maandiko yaniambia Yesu alinibakishia. Nini imebaki sasa? Eti mwili unanisumbua, ni upumbavu wako. Mungu anakuambia tubu, kiri. Damu ya Yesu iko na nguvu. Ilifukuza malaika, ilifukuza shetani. Damu ya Yesu ilifukuza shetani paradiso mbinguni. Itashindwa kufukuza usherati kwa mioyo yetu. Damu ya Yesu ilifukuza shetani mbinguni. Itashindwa kufukuza ulevi kwa moyo wa mpumbavu mlevi? Haishindwi. Mi masengenyo yako kwa damu. Nani? Mi masengenyo yako kwa damu. Kweli masengenyo yako kwa damu, lakini unafaa uelewe kuna damu ambayo iko na nguvu ya kuondoa hayo masengenyo ukiweka imani mkazo wa Kongowea. Damu yangu ni damu ya usherati. Nani? Wewe. Damu yangu ni damu ya kuona wanawake. Utakufa kwa upumbavu huo. Damu yangu ni ya ulevi. Utakufa kwa upumbavu huo. Kuna damu ambayo iko na nguvu. Kuna damu ambayo iko na nguvu, iko na uwezo wa kuosha kila uchafu. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Ukiingia jehanamu ni shauri yako. Nani? Ukiingia jehanamu ni shauri yako. Eti mwili wangu. Mwili nani? Usiweke macho yako kwa wewe. Kama unataka uchafu utabaki kwa uchafu, lakini kama hutaki, Mungu atakutoa. Soko hili aliamini damu ya Yesu. Ndio maana unaona watu wanaendelea kuishi maisha machafu. Tone la damu ya Yesu Kristo inabadilisha kila kitu katika maisha yako. Ufunuo 12 mstari wa 11. Hii ndio kazi ya damu ya Yesu ilifanya. Angalia nguvu na uwezo, mtu wa Kongowea, angalia nguvu na uwezo iliyo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Alafu angalie ni nini ambacho Yesu hawezi kutoa kwa moyo wako kama si upumbavu wetu.
Ufunuo 12 mstari ni wa 11.
Ufunuo 12 mstari wa 11.
Nao wakamshinda
Nao wakamshinda nao malaika wakamshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo
kwa damu ya mwana kondoo, na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno nani? Na kwa neno la ushuhuda wao.
wala wao hawakuyapenda maisha yao
Watu hawakupenda maisha yao hata kufa.
hata kufa.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu ilifukuza shetani. Damu ya Yesu ilifukuza shetani mbinguni. Damu ya Yesu ilifukuza shetani mbinguni. Haiwezi fukuza usherati duniani. Haiwezi fukuza usherati. Wanadamu wamedharau. Ni hatujapata ufunuo wa nguvu za damu ya Yesu Kristo. Dhambi yangu imetolewa. Dhambi yangu imetolewa na nini? Damu ya Yesu Kristo. Shetani alitolewa mbinguni. Mpumbavu yuko Kongowea anasema ulevi, ulevi, ulevi. Wewe ndio mpumbavu. Eti monispa. Nani? Eti fedha, eti ongo, ongo, ongo. Wewe ndio mpumbavu. Ama mimi ndio mpumbavu? Kutokuamini, wewe ndio uko na shida. Damu ambayo ilifukuza shetani na malaika zake, malaika wengi milioni.
Damu ilifukuza shetani na malaika zake. Itashindwa kufukuza tabia chafu kwako? Itashindwa kufukuza tabia mbaya kwangu? Wewe ndio uko na shida. Kama umwamini Yesu, hata wanatembea nao. Kama umwamini Yesu, wao ndio wako na shida. Hawezi nishawishi. Mtu wa Kongowea hawezi nishawishi. Eti nikiona wanawake mimi roho yangu yaenda mbio. Wewe ni mpumbavu, ndio maana roho yako inaenda mbio. Haujui kuna damu ilimwagika Golgotha, uchafu utolewe. Nikiona wanaume huwa sipumziki. Wewe ndio uko na upumbavu na unaendelea kuishi hivyo. Kuna damu ilimwagika Golgotha, haikumwagika bure. Ilimwagika huo uchafu na upuzi uondolewe. Watu wa Kongowea uondolewe. Masturbation ni shida, njoo kwa Yesu. Masturbation ni shida, njoo kwa Yesu. Punyeto, kuangalia pornografia ni shida, njoo ukutane na damu ya Yesu, huo uchafu utatolewa. Kutokuamini ni shida, njoo ukutane na damu ya Yesu. Mbona hutaki kukutana na damu ya Yesu? Wewe ndio uko na shida. Wewe ndio uko na shida. Mungu anataka toba. Damu ilifukuza shetani mbinguni, haishindwi kufukuza uchafu hapa na hapa, haishindwi. Imani, imani, amini hivyo, na hivyo Mungu atakusaidia na atakupa wokovu. Wokovu haina mambo mingi. Wokovu haina mambo mingi. Ni uone dhambi zako, ujue dhambi zako, uhuzunikie dhambi zako, uwe na huzuni ya dhambi zako, ugeuke, uamini Yesu, uanze maisha masafi ndani ya Kristo. Hiyo ndio wokovu. Hiyo ndio wokovu. Mpaka kuwe na toba, kugeuka kutoka kwa dhambi na matunda yake, na kuweka imani. Mpaka lini hautaamini? Mungu anataka toba. Tukiwa tunamalizia, Yesu alimwaga damu msalabani. Yesu alimwaga damu msalabani, dhambi zako zioshwe. Ufunuo 1 mstari wa 5. Yesu alimwaga damu msalabani ili uchafu wako wote, uchafu wangu wote uoshwe, nisitembee tena, usitembee tena kwa uchafu huo. Yesu alikumwagia damu. Yesu alikumwagia damu, uoshwe, utakaswe, usafishwe, uanze maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Yesu alimwaga damu. Yesu alimwaga damu. Ukiingia jehanamu ni kwa sababu umependa dhambi. Hautaki kutubu na kuacha. Hautaki kutubu na kuacha. Yesu alimwaga damu, haitabadilika. Leo ukiishi kwa usagaji, ukiishi kwa ushoga, nani wewe? Mombasa inajulikana kwa ushoga. Ukiishi kwa ushoga na usagaji ni wewe. Sisi Yesu hajamwaga damu, uondolewe. Umependa ushoga zaidi ya Yesu. Umependa usagaji zaidi ya Yesu. Umependa ulimwengu, umejiweka kwa ulimwengu. Damu ilimwagika, nioshwe, nitakaswe. Naweza kusoma tafadhali?
Ufunuo 1 mstari ni wa 5.
Ufunuo 1 mstari ni wa 5.
Na kutoka kwa Yesu Kristo,
Na kutoka kwa Yesu Kristo
ambaye ni yule shahidi mwaminifu.
Yesu ni shahidi mwaminifu.
Mzaliwa wa kwanza.
Yesu ni mzaliwa wa kwanza
Kutoka kwa wafu.
Kutoka kwa wafu.
Mtawala wa wafalme wa dunia.
Mtawala wa ufalme wa dunia.
Kwake yeye.
Kwake yeye.
Anayetupenda.
Yesu anayetupenda sisi.
Na ambaye ametuweka huru.
Yesu anatupenda na ametuweka huru.
Kutoka dhambi zetu.
Ametuweka huru kutoka dhambi zetu Kwa damu yake.
Kwa damu yake.
Yesu ametupenda na kwa damu yake, kwa gharama ya damu ya Yesu, kwa gharama ya damu ya Yesu, kwa gharama ya damu ya Yesu, kwa gharama ya damu ya Yesu umekuwa huru. Gharama ni ya Yesu.
Kwa gharama ya damu ya Yesu umekuwa huru. Kwa gharama ya damu ya Yesu umekuwa huru. Hiyo ndio inafaa uamini. Baada ya toba, kuhuzunikia dhambi yako na kuacha, kuweka imani, kuweka imani of this kwa damu ya Yesu Kristo. Kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo ndio inakuweka huru dhidi ya dhambi zako, na huo ndio wokovu. Unaweza kuomba Peter.
Mungu uliyeumba vyote, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu uliyependezwa na mwanadamu hata ukamleta mwanao Yesu Kristo ili kila atakayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Mungu wetu, tuko mbele zako Baba, tunanyenyekea Baba, zungumza neno lako lisipite bure, kwa sababu Mungu wetu hatuna muda wa kuishi katika ulimwengu huu. Baba, tunajua kuna wengine walikufa juzi na jana, na kuna wengine tutakufa kuanzia leo na kuendelea. Baba, utujalie toba ya kweli. Baba, utujalie kuchukia dhambi kweli kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, na tukaiamini ile damu ya Yesu. Baba, zungumza na mtu aliye mahali hapa. Baba, zungumza na mama aliye mahali hapa. Baba, zungumza na kila mmoja aliye mahali hapa, Mungu wa milele. Baba, zungumza naye, wewe ndio unajua mioyo ya wanadamu. Baba, mwenenda na watu wako kupitia mtumishi wako. Baba, tunasema ni asante kwa kila mmoja aliyesikia neno lako katika masikio ya rohoni. Baba, jithibitishe katika neno lako. Baba, tunakushukuru na tunapotoka mahali hapa Bwana. Baba, acha neno lako likazungumze ndani ya mioyo yetu. Acha neno lako likatuonyeshe dhambi na maovu yetu, na tukaiamini damu ya Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu. Baba, gusa kila mmoja. Baba, nenda ukanena kila mmoja ili akapate kutubu kikamilifu, si kutubu na kurudia tena dhambi hiyo hiyo, kutubu na kuacha na kuamini damu ya Yesu. Nimeomba yote nikiamini katika jina la Yesu.
Amen. Asante, Mungu akubariki.